Mtazamaji wa Ayoma TV, karibu tena katika chaneli yako pendwa Ayoma TV on Instagram, lakini Ayoma Media on YouTube. Ikiwa ni mara baada ya kutamatika kwa ligi, lakini tetesi za usajili na sajili zilizoendelea katika vilabu tofauti tofauti Tanzania bara zikiwa bado zinaendelea, lakini tukiwa tunataraji kuelekea katika msimu ujao wa 2022 2023, huku pre-season pia zikiwa tayari zishakwisha kuanza kwa baadhi ya timu na nyingine zinatarajia kuanza hivi karibuni. Nikasema bana, isiwe tabu, tutembelee katika ofisi hizi za Wasafi Media na tumtafute GEORGE AMBANGILE atupe tathmini yake ya sajili zilizofanyika, lakini pre-season hizi zinazoendelea zitakuwa zina faida gani? Na leo nipo na George. Bro, habari yako?
Salama kabisa, kwema.
Kwema kiongozi. Labda tuanze na elimu fupi ili watazamaji waelewe kwamba pre-season ni nini hasa.
Ni maandalizi kabla ya msimu mpya.
Pre-season ni maandalizi
Kabla ya msimu mpya.
Na tumeona bro George kwamba kuna baadhi ya vilabu ambavyo vinapeleka timu nje ya nchi, lakini kuna vilabu ambavyo vinabakiza timu zao hapa hapa kwa ajili ya maandalizi. Ni faida zipi ambazo wanapata wale wanaokwenda nje na wale wanaosalia ndani?
Faida nafikiri atakuwa mtu sahihi kuitoa ni wa benchi la ufundi, na kama mimi nakuwa benchi la ufundi, faida nitakayosema moja, niwe na wachezaji, kwa sababu huwezi kwenda ukiwa peke yako kocha, unahitaji group la wachezaji ambao utafanyia nao kazi kwa ajili ya msimu mpya. Lakini mbili, unahitaji mazingira rafiki, mazingira sahihi ya kufanyia mazoezi. Mazingira nikimaanisha gym ipo, yes, uwanja upo, yes, vifaa, yes, vipo. Hali ya hewa ambayo mimi naipenda ambayo tumedhamini, yes, ipo. Kwa kama kila kitu kinatiki hapo, haijalishi kama nitakuwa Mwanjelwa ama nitakuwa Etihad, kutokana na kile mimi ninachokihitaji. Na muda mwingine unaangalia pia na budget yako. Usitaki kuniambia labda eti Mwadui anaweza kwenda kufanya labda pre-season, anaangalia na mfuko wake pia. Haiwezekani kila mtu anafanya kazi kutoka pia na budget yake pia inasema nini, time, muda unasemaje, program zenu ziko vipi kwa in terms of tarehe na muda, kwamba tarehe ngapi mtafanya nini, tarehe ngapi mtafanya nini, ratiba itabana kiasi gani. Kwa vitu vyote vinaingia kwenye account hiyo, na vyote lazima uvijumuishe ili kujua pre-season itakuwa vipi, unahitaji kucheza na timu za namna gani kwenye pre-season. Kama pia mna vitu vya kutangaza, vya kufanya biashara, kuuza jezi, kuuza merchandise, kutengeneza fan base mpya, kila kitu kinaingia hapo. Kwa kama unasema labda kuna nchi tunataka kwenda kutengeneza fan base mpya, twende huko tukatambulisha wachezaji wetu, tucheze huko, go for it. Kama unaona hapa hapa mkoani kuna kitu unataka kukifanya, fanya hivyo, kwa sababu pre-season ukiacha kwamba mwalimu anatengeneza wachezaji, lakini sehemu ya utawala pia nao wanakuwa na malengo yao. Kwenye utawala labda sisi especially upande wa marketing tunataka kufanya nini kwa ajili ya timu yetu, kwa sababu huwezi kwenda kuitangaza timu wakati wa ligi imeanza. Yaani kuna nchi huwezi kwenda, yani sababu ya kwenda yani hiyo nchi. Kwa mfano unacheza mechi za kimataifa. Katika kundi lako labda hakuna timu yoyote labda inayotokea Togo. Sasa unaenda Togo kufanya nini? Lakini sasa hivi unaweza ukaenda Togo kwa sababu okay, labda tunataka kwenda kuitangaza timu yetu Togo. Labda tunataka kwenda kuuza kitu fulani Togo. Tunataka labda fan base mpya labda Togo. You can do it. Yani ni wewe tu. Na hiyo sehemu unaoenda lazima uwasiliane na mwalimu, bwana tunaenda huko lakini uwanja mzuri, mazingira mazuri. Then mwalimu atakwambia go. Hauwezekani ukachagua sehemu ambayo mwalimu anasema kule siwezi kupata nafasi ya kutrain timu yangu vizuri, kwa sababu msingi mkubwa wa pre-season, msingi namba moja ni timu, wale wachezaji, kocha kufanya kazi na wachezaji, huo ndo msingi namba moja. Ya pili ndio hiyo tunasema sasa kuitangaza timu na kufanya nini. Kwa kama kocha akikwambia sehemu ile sio nzuri kwangu, hata kama vipi hauwezi kuipeleka, kwa sababu mtaenda huko mtatangaza, mtafanya nini, afu kocha aje train timu vizuri. Ukija huku mnaanza kupata matokeo mabaya, mnamfukuza kazi yule, lakini aliwaambia huko mimi sitaki kwenda. Kwa nafikiri timu zote mara nyingi huwa zinasikiliza walimu. I don't know kwa hapa Tanzania kama ni kesi ni hiyo, lakini kwa uzoefu wangu mimi barani Ulaya ninavyojua, makocha huwa wanasikilizwa sana, watashauriwa, na ndio maana unaweza kuona wenzetu Pre-season inaweza ikatangazwa hata ligi hazijaisha. Yaani unaweza ukashangaa tayari fixtures zimeshapangwa, pre-season watacheza na nani na nani na nani, wataenda wapi. Kwa kocha anaambiwa, akiambiwa ataambiwa okay, huko tutapokwenda naomba mniandalie mazingira haya. Kwa wanaohusika na logistics katika hivyo vilabu, hata ligi haijaisha. Kwa mfano labda kama sasa hivi unaona labda United labda walienda zao Thailand, walienda Melbourne, Austria. Kwa kule kote kule inawezekana watu walishaanza mapema tu. Inawezekana viongozi wa United walishaenda Thailand muda tu, wakaandaa mazingira ya kiufundi kwa ajili ya Ten Hag. Wakaenda Australia kuandaa mazingira ya kiufundi kwa ajili ya Ten Hag. Sijui watu wameenda wa Chelsea wameenda Marekani kumwandalia mazingira Thomas Tuchel. And then mazingira yakiwa tayari watamwambia sasa kocha, mambo ya nje ya uwanja ni ya kwetu sisi kuitangaza. Tunahitaji wachezaji wako saizi waende sehemu fulani kwa ajili ya autographs, kwa ajili ya kupiga picha, kwa ajili ya kuuza jezi nini. Tuna wachezaji wapya sijui kina Koulibaly wakaonesha jezi nini, Raheem Sterling, kwa wanafanyaga hivyo, lakini kile cha kwanza kabisa muhimu ni timu. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania mimi sitaki kupangia watu utendaji wao. Atakaye kwenda Misri it's okay. Yani ni wao, yani unawapangiaje watu yani sehemu ya kwenda? Wenyewe wameona Misri pana mazingira yote panafaa. Why not? Mwingine anakuambia atakwenda Arusha. It's fine with me. Yani mimi bwana binafsi nasubiri kuanzia August mpaka Mei. August na Mei ndo sehemu yangu. Lakini kabla ya hapo I don't care. Yani mtu hata angeamua kwenda nilipozaliwa Keko Juu pale uwanja wa Mchanga ule, nenda kafanye pre-season. Go. Kama unahisi itakusaidia kwenye ligi. Kama unahisi itakusaidia kwenye ligi, just go. Ukitaka sijui kwenda sijui Gymkhana, go bro. Kama patakusaidia kwenye ligi, just go, nenda, kwa sababu wote wapenzi wa soka tutaanza kuzi-analyze team, kuzichambua vizuri kuanzia Agosti kwenye ligi mpaka Mei. Ule ndo muda wetu. Yani ule sasa ndo timu wasitupangie. Yani pale wasitupangie.
Wasichague kabisa.
Pale ni sehemu yetu sisi ya kuongea kuanzia August mpaka Mei. Lakini kabla ya hapo sasa nimpangie mtu vipi? Yani sasa mimi hapa saa hizi niombe likizo hapa afu niwaambie watu naenda Mbeya, niambie George vipi wewe? Mnanipangia sehemu ya kwenda. Yani sehemu ya kwenda mimi sehemu ya kurelax, ya kuongeza tena energy, nikirudi tena kazini nifanye kazi vizuri, wananipangia. Nitakwambia kwa mfano, nitakwambia nikienda Tanga nitarelax vizuri, likizo yangu ikisha nitafanya kazi vizuri. Usinipangie. Ukiniambia nenda Dodoma, nitakwambia nikienda Dodoma sito relax na nikija huku nitafanya kazi vibaya. Ndio hivyo hivyo. Bwana nenda pre-season sehemu fulani. Hatukienda huko hatutafanya vizuri ligi, tutavurunda. Na utakuwa umemtengezea excuse kwamba nisipofanya kazi vizuri nitakwambia uliniambia niende Dodoma na wakati mimi nilipanga Tanga. Kwa hiyo watu sehemu wanapoenda kufanya pre-season, ndio maana nimesema maandalizi kabla ya msimu. Kila mtu anapoona panafaa kwenda kujiandaa kwa ajili ya msimu aende, ila ajue tu kuanzia August hadi Mei hapo hawezi kutupangia.